Habari za wakati mpenzi mtazamaji wa NEC TV na karibu katika kipindi cha magazetini leo Novemba 21 mwaka 2017, ambapo katika meza yangu ninao magazeti mbalimbali yanayozalishwa hapa nchini na tuko kwa ajili ya kupata habari mbalimbali zilizojitokeza katika magazeti hayo. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kuu inasema Museveni Kagame wataka soko la pamoja Afrika. Habari nyingine inasema Tanzania ng'ara uchumi nchi za Afrika, ni habari iliyoandikwa kwa kina ukurasa wa 4, ambapo kwa kifupi inasema kwamba Benki Kuu Tanzania BOT imesema Tanzania ni miongoni mwa nchi za Afrika zenye viwango vya juu vya ukuaji wa uchumi katika kipindi cha muongo mmoja. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Pia kuna habari nyingine inasema Muhimbili kuokoa mamilioni tiba ya ini. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili, na habari picha katika gazeti hili inaonyesha sema kwamba vigogo wa kampuni ya Six Telecoms, mfanyabiashara Peter Noni na wakili maarufu Dr. Ringo Tenga wakiwa katika chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam baada ya kufikishwa jana wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Ni habari picha ambayo imetokea katika gazeti hili la Habari Leo. Katika gazeti la Mtanzania habari kuu inasema wakili Dr. Tenga kizimbani kwa kutakatisha fedha, ni habari iliyoandikwa kwa kina ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema wananchi dawa wafurika kupata matibabu bure, na pia kuna habari inayosema Watanzania wakamatwa na dawa za kulevya Swaziland. Ni habari ambayo imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na pia kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliojitokeza kwa ajili ya kupata huduma za matibabu bure. Katika gazeti la Mwananchi habari kuu inasema mnyukano mkali lala salama ya kampeni, ni habari iliyoandikwa kwa kina ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema huduma ya afya kutoka meli ya Wachina ya kumbwa na vikwazo Dar es Salaam. Kwa kifupi habari hii inasema kwamba maelfu ya watu waliojitokeza kupima afya kutoka kwa madaktari bingwa wa China wamesababisha kazi hiyo kuwa ngumu baada ya kushindwa kuchukua namba kwa mpangilio maalum ili wapewe huduma hiyo. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Pia habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi iliyopewa kipaumbele inasema Kaunda hatua kumwokoa Rais Mugabe. Ni habari iliyoandikwa ukurasa wa 32 wa gazeti hili. Na pia katika gazeti hili kuna habari inasema mahakama ya mhalalisha Kenyatta. Ni habari iliyoandikwa katika gazeti la Uhuru. Habari kuu inasema mbivu mbichi wagombea uongozi CCM hadharani, 20 wapitishwa kugombea wenyekiti wilaya 6 za viporo. Ni habari iliyoandikwa kwa kina ukurasa wa 4. Na habari nyingine inasema uhujumu uchumi wampandisha kizimbani wakili maarufu Dar es Salaam. Pia kuna habari inasema madudu ya Nyalandu yatua TAKUKURU. Ni habari iliyoandikwa kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru la siku ya leo. Ni baadhi ya habari mbalimbali zilizojitokeza katika gazeti la Uhuru la leo. Na likamata gazeti la Jamhuri ambapo ukurasa wa mbele habari kuu zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni pamoja na chuma kimeng'oka, Grace Amponza ZANU PF wamgeuka, hatma ya Zimbabwe mikononi mwa wanajeshi. Ni habari ikielezea hatima ya Zimbabwe na imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pia habari nyingine inasema NGO moja Loliondo ya kutwa na akaunti 15. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 3, na pia kuna makala inayosema nguvu ya sala katika maisha, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Ni baadhi ya habari zilizojitokeza katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamhuri. Katika gazeti la Nipashe habari kuu inasema watu wagonjwa mamia waliojitokeza kupata matibabu meli ya Kichina wakumbusha msafara kikombe cha babu. Ni habari iliyoandikwa kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili, na pia kuna habari picha ikionyesha baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam waliojitokeza kwa ajili ya kupata matibabu bure. Habari nyingine inasema Chadema yaonya msafara Nyalandu kupigwa mabomu. Ni habari iliyoandikwa kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari nyingine inasema Profesa kataa matuta barabara. Ni habari pia iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ni baadhi ya habari, mpenzi mtazamaji, ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa ya mbele ya gazeti la Nipashe. Katika gazeti la The Citizen ukurasa wa mbele, habari kuu, habari iliyopewa kipaumbele ni Umoja wa Afrika Mashariki waridhia mikataba mitatu ya kibiashara.
Habari nyingine inasema mtendaji mkuu wa benki pamoja na mwanasheria maarufu wafikishwa kizimbani. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la The Citizen kwa siku ya leo. Katika gazeti la Daily News, habari kuu inasema serikali yatetea utaifishwaji wa mifugo. Ni habari iliyojitokeza na kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Daily News kwa siku ya leo. Katika gazeti la The Guardian ambalo linatufungia awamu ya kwanza ya usomaji wa habari zetu katika kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo, habari kuu inasema utafiti waonyesha Tanzania iko imara katika uongozi. Ni habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la The Guardian la siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu na sasa tunapitia kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hapa mezani kwa siku ya leo kwa ajili ya kupata taarifa zilizojiri katika kurasa za michezo. Katika gazeti la Habari Leo kurasa wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele yasema hatushindani na Simba Yanga. Ni habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili. Pia kuna habari inasema Kili Marathon yaja na mazuri Afrika Mashariki na Miss Kenya ang'ara China. Ni habari za michezo zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo siku ya leo. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa michezo, habari kuu, habari iliyopewa kipaumbele inasema upepo abadilika ligi kuu bara. Na likamata gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo, habari kuu inasema ngoma bye bye Yanga. Ni habari iliyoandikwa kwa kina katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Na kocha West Brom atimuliwa ni habari pia iliyoandikwa katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Na habari nyingine inasema Chirwa amtumia salamu Okwi. Katika gazeti la Jamhuri ukurasa wa nyuma, habari za michezo zilizopewa kipaumbele ni pamoja na habari inayosema kwamba waachieni makocha usajili. Kwa kifupi, habari hii inasema udharauliwaji kwa mapendekezo ya benchi la ufundi ndani ya vilabu vya soka wakati wa usajili ni moja ya sababu ya timu kufanya vibaya katika mashindano. Ni kwa kifupi habari hii ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la michezo wa Jamhuri. Habari nyingine inasema Sweden yamaliza ubabe wa Italia. Katika gazeti la Nipashe habari kuu ukurasa wa michezo inasema Chirwa agawa zawadi Yanga, atoa sababu za kutupia hat-trick na kwa nini. Na pia habari nyingine inasema Kichuya afunguka mkataba Simba. Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, nimefika mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Subira Kaswaga. Nikusihi tu uendelee kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa NEC TV.